Si ndio? Mkienda hospitali mnakuta pale wameandika CTC, eh? Wameandika CTC, maana ya CTC kirefu Care and Treatment, si ndio? Matunzo na matibabu kwa wagonjwa wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa tuulizane, nyie wote mnaufahamu ukimwi, si ndio? Kwa sababu mnaufahamu ukimwi, mimi sitafundisha, tutafundishana. Maana ya VVU ni nini? Mwenye uelewa aniambie maana ya VVU. Eh? Ameeleza vizuri kijana pale vizuri sana. VVU ni nini? Virusi vya ukimwi. Lakini hivi virusi vya ukimwi vinasababisha nini? Vinasababisha nini? Upungufu wa kinga mwilini. Sawa kabisa. Kwa maana hiyo, mtu unaweza kuwa na virusi vya ukimwi lakini kinga zako zikawa bado ziko juu. Kinga zako zikishuka unakuwa na nini? Kinga zako zikishuka unakuwa na nini tunasema? Eh? Unakuwa na ukimwi. Kwa hiyo ukimwi ni ishara mbalimbali zinazojitokeza, si ndio? Unapokuwa na ukimwi maana kinga zako zimeshuka. Kwa hiyo ishara mbalimbali zitajitokeza katika mwili wako. Kama vile nini? Ya kwanza, kipi kinaweza kujitokeza? Tusaidiane. Ehe, niambie. Kuharisha mara kwa mara. Asante sana. Kingine? Kutapika mara kwa mara. Kingine? Kuzoofika kwa mwili. Asante sana. Mwingine? Kuna mwingine? Jamani, msemeni jamani, wote tunawajua watu wanaishi na virusi vya ukimwi pamoja na kwamba hauna alama, si ndio? Eh? Inawezekana ikawa mimi na virusi vya ukimwi, inawezekana ukawa wewe, lakini wote hatujuani, si ndio? Eh? Ah, hem niambieni dalili tumalize twende. Aingie mwingine. Ehe. Ehe, karibu. Nywele kuwa nyepesi, si ndio eh? Mwingine? Kuwa na vipele mwilini, magonjwa ya ngozi, si ndio eh? Sawa kabisa. Kingine? Mimi kuna kitu ambacho hamtaki kukisema na kiko hivi hivi, watu wanaumwa na mbu wanapata nini? Eh? Lakini anakuwa na dalili zipi huyo mtu akiumwa na mbu? Yes, nilikuwa nataka mseme hicho. Mtu anakuwa na homa za mara kwa mara, eh? Kupungua uzito, kuharisha, kukohoa, si ndio? Kupata vichomi, kupata utando mdomoni, ngozi kubadilika. Lakini kuna kingine mshazoea mnaitaga mkanda wa nini? Mkanda wa jeshi. Ingawa zamani ulikuwepo na mpaka sasa hivi upo. Sio kwamba mwenye ukimwi tu ndio anapata mkanda wa jeshi, ila ukiwa na virusi vya ukimwi unaweza kupata mkanda wa jeshi kwa urahisi zaidi. Sawa eh? Tunajikingaje? Njia za kujikinga? Ehe. Amesema kunawa mara kwa mara. Vizuri. Uko sawa tu. Ehe. Aha, huyu amesema kutumia dawa. Kutumia zile dawa zinaitwa nini? ARV, ARV, si ndio eh? Ehe, kingine? Kutokuchangia vitu vyenye ncha kali, asante sana. Ongezea lipo lingine hapo hapo. Kuna kitu napenda nyie vijana. Ehe. Ngono zembe. Sasa mnaona eh? Nyie katika umri wenu mlionao, sisi ndio tunaita ule umri wa fujo. Kwanza unataka uonje, unataka uguse huku, unataka uone kuna kuaje, si ndio? Huo umri wenu sio mzuri, eh? Kwa hiyo cha msingi jamani, kitu kikubwa kinachoambukiza maambukizi ya virusi vya ukimwi kwanza ni kufanya ngono zembe na mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Unaona eh? Lakini kuna kupewa damu ambayo haijapimwa, lakini sasa hivi damu inafanyiwa uchunguzi mzuri, huwezi ukapata maambukizi ya virusi kwa ukimwi kupitia damu. Lakini kuna kutumia vitu vyenye ncha ambavyo haviko, unachanjwa wewe, anachanjwa huyu hapa. Lakini vile vile kuna njia ya maambukizi kutoka kwa mama na mtoto. Kuna watoto wa kike hapa eti? Mnatarajia na nyewe siku moja mtabeba ujauzito, si ndio? Kwa hiyo ili watoto wenu wazaliwe salama, mjaribu kujikinga. Sawa eh? Ili watoto wenu hata kama wewe utapata maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi ujaribu kufuata taratibu za kujikinga ili mtoto wako umzae akiwa hana maambukizi ya virusi vya Vya ukimwi, si ndio eh? Kwa hiyo kuna njia hizo: kumwambukiza mtoto wakati anazaliwa, kumwambukiza mtoto wakati yuko tumboni, kumwambukiza mtoto wakati ananyonyeshwa, kwa akina mama ambao wanapata nini? Ujauzito. Sawa jamani? Kinga ndio tumesema tutumie nini? Tutumie nini? Kondom za kike na za kiume. Mlishawahi kuziona kondom za kike? Za kike mlishawahi kuziona? Zipo kondom za kike na zipo kondom za kiume. Kwa hiyo tutumie kinga hizo kuweza kutusaidia, si ndio? Kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini njia nyingine tunasema acha kufanya ngono, sawa? Acha kufanya, mtaacha. Kwa hiyo ukiacha jamani unasalimika. Lakini kingine tunasema chagua mpenzi mmoja aliye mwaminifu ambaye amepima afya yako na wewe umepima afya yako. Sawa, si ndio eh? Uchague aliye sahihi na wewe anayekuchagua awe sahihi. Sawa jamani? Kingine, uweze kujijua kama una maambukizi ya virusi vya ukimwi mpaka umefanya nini? Lazima tupime tujue afya zetu. Nani yuko tayari kupima? Jamani, mbona wengine sioni? Nione mikono juu. Nani yuko tayari kupima? Yaani ni vizuri sana kupima kujua hali halisi. Usipopima huwezi kujua kama una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sawa jamani? Kwa hiyo jamani, hii elimu mkaitoe na kwa wengine, si ndio eh? Mkaitoe na kwa wengine. Huu ugonjwa hauna alama unaonyesha kwamba huyu ana maambukizi ya virusi, basi alama itaonekana. Tena zamani walikuwa wanakonda sana, lakini sasa hivi unaona watu wana afya nzuri, wananenepa kwa sababu wanakunywa dawa za ARV, kwa dawa za kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi, na unatakiwa unywe dawa maisha yako yote. Hata ukiwa na pressure wakati mwingine utakunywa dawa maisha yako yote, si ndio jamani? Ukiwa na shida ya kisukari wakati mwingine utaingia huko utakunywa dawa maisha, lakini ukweli unabaki pale pale. Ukiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi utakunywa dawa maisha yako yote, lakini utakula vyakula vyote. Sio kama ukiugua kisukari utaanza kusema ni kila hiki inazidisha shida, kila hiki inazidisha shida. Lakini ukiugua maambukizi ya virusi vya ukimwi utakula kitu chochote unachokitaka. Sawa jamani? Lakini tujikinge. Sio kwa sababu tutakula kitu chochote tunachokitaka basi ndio tujiachie. Na la mwisho, kwa wanaume ambao hawajafanyiwa tohara, wafanyiwe tohara, kwa sababu tohara inakinga maambukizi 60%. Ukifanyiwa tohara salama, utajikinga na maambukizi ya ukimwi kwa 60%. Sawa jamani? Nashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.